Hii dunia hii, yani sijui nani tumwamini. Yani wanasemaga ukikaa na watu kuwa makini sana, kwa sababu hao hao watu wako wa karibu kesho yake ndo maadui zako, na adui hatoki mbali. Yeah. Give your haters reason to hate. It means they are near you. Ndo unawapa sababu ya kukuchukia. Lakini mtu yuko mbali ya kujua anakuchukia ni hajui hata movement zako ni zipi. Anyways, kuna hii voice ambayo imerekodiwa wakati Anjella akiwa anapiga story na wenzake. Actually hapa sasa sijui ni media, kwa sababu hapo unaona wamepiga story alafu anasema tufanye interview yenyewe sasa. Amejiacha sana, huwa sana Konde humo ndani. Amsema vibaya mno. Ibraah kasema Ibraah anataka kuondoka Konde Gang, lakini pia Harmonize alitoka na Sophie Amelowa kimapenzi kipindi ambacho yupo na Kajala, and Harmonize ni njaa tupu, ya lebo yake ni njaa tupu, yani yeye anajua kuuonga tu wanawake, lakini swala la kutunza washikaji zake sijui machawa nini halijui hilo swala. Anjella amechafukwa kidogo huku ndani, anapiga story, unaona ni mtu anayepiga story akiwa comfortable, yani anajua kabisa hazitaenda sehemu yoyote. Uoi. Huyu aliyemrekodi mwenzake sema ni tabia mbaya sana. Actually, I don't like being this way. Kuna baadhi ya marafiki zangu wanashindwaga kufunguka wakiwa na mimi kwa sababu wanahisi labda na warekodi. Unaweza ukakuta saa nyingine tunaweza tukawa tunapiga story na mtu maarufu tuseme, yani ni mshikaji wangu tu, tunapiga story kawaida kwenye simu, hey, this that this that, afu ananiambia wait, au rekodi wewe? I don't like that. Yani I don't like that. Hii kazi isinifanye nionekane kama mimi sio binadamu. Nah, after all I'm human being, so I can't do that for I don't know. Lakini mimi kama mimi siwezi kuruin maisha ya mtu mwingine kwa staili hiyo. Kama mimi nataka nipate exclusive kutoka kwako, I will kindly ask for it. Yani sitofanya hizo za kurecord. I don't like that. Yani nahisi kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya ili wewe upate kitu fulani ni hard situation. Yani ni issue fulani ambayo si nzuri sana. So Anjella nafikiri anatakiwa kuwa makini sana na watu ambao yuko nao karibu, kwa sababu this is her definitely. Yani ni yeye, ni yeye, ni yeye, kwa sababu we know her, the way she talk, the way she laugh, and this is exactly the same way she used to do it always. So bila shauri, tunapokuwa na marafiki tusijiache sana. Mimi nafsi yangu hakuna ninayemwamini. The fact that binadamu wote wana mapungufu. What if pungufu lako ni kusema uongo? Pungufu lako ni kugombanisha watu? I don't know your pungufu baby boy. I don't know your pungufu baby girl. So I won't trust you ever. Hey, that's it. Yani things should work out like that. Huwezi ukakaa na watu uanze kuzungumzia watu wengine and you are not sure kama uko secured enough kuzungumza hayo mambo. Unajua we all do those type of things, lakini we have to be careful out there. We can say we are very careful, lakini we have to be at least careful, kwa sababu hasa angalia kama hivi, yani hata kama aliondoka in very good way, atakuja kuchukiwa, atakuja kuwekewa mafitna ama nini. Anaweza akawa hata sio Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye ana mashabiki. Kuna mashabiki wengine ni mashabiki kindakindaki, yani ukimuudhi Harmonize umewaudhi wao mara mbili. Yani Harmonize mwenyewe hawezi kuchukia kama ambavyo wao wanachukia. I have a friend of mine ambaye ana ushabiki wa namna hiyo, yani analivaa jambo kama lake. Yani hawa ni aina ya marafiki ambao ukiwa unagombana wakakukuta unagombana, wanakusaidia, wanapiga wanapiga, alafu baadaye wanakuuliza kwani issue pale ilikuwa ni nini? Umewahi kutana na mimi hiyo? Sasa hayo ni maisha ambayo yapo kweli, binadamu wa hivyo wapo kweli. Yani mtu he will fight for you, she will fight for you, hata kama wewe ndo umekosea. Yani anataka kujua hilo baadaye, lakini akiwa amekuokoa. So Anjella hii imemkuta, na actually ni voice ya muda mrefu, lakini inaonekana ni imetrend sasa hivi. Sasa na huyu aliyemrecord.
Alimtumia Mange Kimambi chezea millions of money. Imagine rafiki yako yuko tayari kubadilishana urafiki na pesa. And by the way, you don't have a friend. Kila mtu ajirafikie mwenyewe. Yeah, mi ni rafiki wa Sarafina Jerry. You have to be rafiki wa wewe. Kwa sababu it's crazy world out there. Yani watu wanafanya kitu chochote kwa ajili ya pesa. I know some kind of people ambao yani hata utu hawautaki. Yani wao tu kuvaa utu hawataki. Ndo watavaa utu kwako. Yani mambo yao wanayapeleka kiholela holela. Yani mtu unamuona anajivua utu ili mradi tu apate pesa. Do you think ata ignore pesa when it comes kukuvua utu wewe? So you have to be careful out there. Yani watu ni wanyama, watu hawana maana, yani watu ni wabaya sana. So this voice ambayo imesambaa ya Anjella, it's crazy, it's crazy kwa sababu I don't know how to say it, lakini it's not good enough for her. Sasa kwa mtu ambaye anajitafuta kwenye career yake. Unajua Anjella hajafikia mafanikio yale ambayo inapaswa afikie. Unajua alikuwa ndo anaelekea huko and then chombo kikaenda mrama and then sasa hivi anajitafuta tena. Sasa ukikutana na mavoice kama haya kidogo inamshushia masivi yake. Okay, inaweza ikawa sio kwa Harmonize. Labda Harmonize anaweza kawa disminder akasema, you know what? Whatever. Just live your life, girl. Akakutana na lebo nyingine. Hawezi kukutana nayo kwa sababu watahofia huyu akitokaga kumbe anatoaga maneno machafu, anatoa siri za kambi. Unajua mimi once upon a time my auntie aliwahi niambia kwamba, actually mama mkubwa wangu aliwahi niambia kwamba usinyee kambi, yani ukiondoka sehemu usinyee kambi. Sasa ushapata sehemu nzuri unaanza, you know what, kule ilikuwa this, kule ilikuwa that. No, don't do that. Yani wewe fanya kama hujui chochote kuhusiana na hilo eneo, alafu live your life. Alafu angalia maisha yako yanavyokuja kuwa mazuri. Ukiambatana na watu wa hii dunia utalia. Watu wa hii dunia. Watu wa hii dunia usiwaamini sana. They will disappoint you even more. So, sitaki niongee mengi sana. Nimeongea actually mengi kwa sababu nimeshikwa na uchungu, kwa sababu najua future ya Anjella iko mikononi mwa watu. Sasa wakisikia haya mambo, future ya kila mtu iko mikononi mwa mtu. Kuna watu wengine inabidi wafanikiwe ili wewe ufanikiwe. Sasa ukianza hizi pigo kidogo itakuwa vigumu kukutana na watu. Be wise, be wise, ishi vizuri na watu. Waseme lakini wasisikie. Unawasema wanasikia hivi. Msikilize Anjella mwenyewe alafu utaniambia nini unawaza. Sifa nyingi kwa Diamond hapo ndani. Anyways, drop your comment there after that. Bye bye.
Moja sio ngenye wapi?
Nakwambia ningenya wapi mimi? Pale kwenye Ibraah nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Nani?
Ningempata Ibraah. Ah, Ibraah naisa atatapika sana.
Ibraah.
Ah, sasa hivi hawezi kufanya familia.
Ibraah kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibraah hayupo aonekani.
Sasa hivi si familia bana.
Lakini mambo ya pale ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo. Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Kila mjani.
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Anaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
yeye Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha. Mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, kofia anasema aje?
Hamna.
Oh, Diamond kwenye swala hili.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Harmonize anafeli wapi?
Ubaili ule.
Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa, mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, yani kama demu anataka kupewa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu mashekazi, mademu nini kwenye project au mademu gani?
Yaani mademu tu, mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu wewe utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wana wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes, kuzungumzia.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Ndio sana yenyewe.
Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala, alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Namba nani hotspot mara moja?
Kwani Sofia ashapita hela?
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Namba hotspot.
Ila Sofia yeye alishakuniambia kwamba nani? Amesha kunani? Atembea na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Ah, pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie eh? Wanataka interview nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Au kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe internet.